Zaidi ya wanafunzi 20,000 wanatazamiwa kufaidika na mpango wa Food for Education FFE ambao ulizinduliwa katika eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa. Chakula kwa Elimu almaarufu Food for Education ni mpango unaolenga kulisha wanafunzi katika shule za umma na kufikia sasa kuna majiko 8 katika kaunti 5. Mpango huo pia unalenga kukabiliana na utapiamlo pamoja na kuwatia moyo wanafunzi kwa kuwahifadhi shuleni. Kaunti ambazo zinatazamiwa kufaidika na mpango huo ni pamoja na Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kisumu na Mombasa. Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa jiko lililogharimu takriban shilingi milioni 100 katika shule ya Pwani ya watoto wenye matatizo ya kiakili, Wawira Njeru, mkurugenzi mtendaji wa Food for Education, alisema kuwa Mombasa ina jiko kubwa zaidi ambalo hutoa chakula katika maeneo bunge mawili ya Nyali na Kisauni.
I think this is definitely one of the biggest highlights for Food for Education. We have 8 kitchens across Kenya, but this is our largest, providing school meals across Nyali and Kisauni counties.
Alisema kuwa hii ni teknolojia ya kwanza ya upishi wa kisasa nchini Kenya ambayo inapika haraka, bora na safi bila kuharibu mazingira na kuwa na athari kwa wafanyikazi.
Around Kenya now, we're providing around 75,000 children with lunch every day, including here in Nyali. Thank you. And we're also providing porridge to 20,000 children in Murang'a County with a partnership with the Murang'a government. And we're excited to partner also with the Mombasa County government to continue scaling school feeding program.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir alisema kuwa kaunti hiyo imejitolea na iko tayari kushirikiana na Food for Education kama pendekezo lililoanzishwa kibinafsi.
So we are committing ourselves immediately. Work out on those figures. We will sign an agreement, and once we have signed that agreement, kuanzia ile siku mutakubaliana na mimi niweke sahihi, watoto wa Nyali na Kisauni wa ECD wasio ni wenye kulipa, amana ile wanaolipa sahihi itakuwa ni yenye kupunguzwa. Once we are able to set up other kitchens, we replicate this program into other parts of the county of Mombasa.
Muamala wa shilingi 15 unafanywa kupitia mfumo wa Tap to Eat ambao utarahisisha malipo kwa wazazi. Tap to Eat ni mfumo usio na pesa ambapo malipo hufanywa kupitia bili ya malipo ya M-Pesa, kisha pesa taslimu huenda kwenye kipochi cha e-wallet ili kuwawezesha watoto kugusa tu saa ya mkononi na kupata chakula. Lila Hamad, Pwani TV.
Yours is a lighter version.